IkoNini episode 111.
Iko Nini.
Alafu tuko na raya fulani hapa ile. Kwanza Rapcha, sijui ka wewe kumbukaga vile hii kuika Iko Nini vile ilianzaga.
Ah. Iko nini?
Unakumbuka?
Nakumbukanga iko nini?
Wewe unaikumbukagaje?
Si nakumbukaga tu vile ilikuwa ni kirayani, we don't care, unajua?
Yeah. But unakumbuka nani Ghetto Radio kwa mpenda kuitumia?
Iko nini? Eh? Guy nikumbushe je, you guy.
Ilikuwa Robo. Na hata sijui ka Robo ka bado yukumbuka, but nakumbuka hiyo time vile tulikuwaga ghetto.
Robo, robo, robo.
Kuna time Robo alikuwa anatupatia hizi story ya vitu zimehappen ziwa. So iko like, yo, msee jo ashatokea jo, iko nene, nini nini, iko nene. Alafu sasa si tukaichukua tukaenda nayo kwa Rauka. Unakumbuka?
Yeah.
So tukifanya Rauka, wasijui Rauka ilikuwaga like breakfast show ya Ghetto Radio. Alafu yeah. Lakini sasa kabla to get into the show, nachikia hata I don't need kuintroduce umse. Wase wengi sana wamekuwa kidai umse atoke. So vile susamaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Hii ikiwa ni episode 111 na hii segment iko sponsored na msanii anaitwa Okeno Moranga. Na juu ya Okeno Moranga hizi story tunazichambua kama karanga. So Buda jo, umepotea.
Yeah. You guys, sijapotea na ubaya, niko nimerudi sasa.
Yeah.
Yeah, niko fiti you guys jo. I give thanks jo.
Yeah, niko na yeah. Yeah, kwanza hata hapo ndio tuanze jo. Kuna time jo nilikuwa nakucheki kwa mtandao jo, kuna cheki mse jo. Alikuwa una preach jo.
You guys, unajua bado mimi ni mrasi you guy.
Only yeah.
Unaona niko na hii jo. You guy, I found Selassie. So raya jo Unajua mimi mwambia raya nilikuja kujua jo usitafute God mbinguni jo.
Yeah. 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 Yuko Ethiopia.
Unaendaga chini. Unafika chini hapo rock bottom ndio God yuko.
Yeah.
Unajua tulikuwa tunaangalia juu you guys.
Yeah.
Lakini unaweza enda chini mpaka ifike mahali. Lakini ni hivyo you guy. So bado
Zi la jela mi bado niko kwa Selassie. So God yuko Ethiopia.
You guy ni Selassie. Hey, God yuko Ethiopia you guy. So siku hizi ni El the King you guy. Yeah, El the King.
The Lion of Judah.
Hey, the Lion of Judah jo you guy jo, na niko na raya zangu pia ni warasi pia tunachochana tu kiraya jo, we not give up the fight.
Yeah.
Follow Emperor Selassie.
Ndio nacheki nacheki hata nini uliacha kuvuta fegi, bana cheki unatembea na kiberiti.
You guy, eh? Yeah.
Nafikiria tayari kuchoma picha.
You guy, sasa usiingie kona. Natembea na kibiriti bado lakini fegi sichomi.
Juu unaweza pata mahali bush kanahitaji kuwakishwa kiasi, kusave lives, unajua.
Yeah. Yeah.
Huwezi jua.
Babylon kabisa.
Yeah, Babylon fire ban, yeah.
So lakini so kulikuwa na hiyo time vile ulikuwaga online, una preach mpaka raya zinaniuliza, yo, siku hizi Rapcha ni nini jo?
Yeah. Yeah.
Yuko juu ya ma preaching.
Jo, unajua pia pia unajua sometimes unajua mentally ukiwa huko fiti. Inabidigi tu, inabidigi tu.
Yeah.
Lakini sasa niko fiti. Lakini kuna time we go through a very difficult time unajua.
Yeah. Nini ilikuwa ina happen? 'Cause kile nakumbuka hata originally tushaambia gasi, like originally tukifikiria juu ya kuanzisha hii podcast tulikuwa tunataka ikue sisi watatu, unacheki.
Yeah.
Alafu I think hata tulikuwa tumebonga na wewe 1 minute tukasema utakuwa down, alafu ndio baadaye ukaniambia mentally haukuwa kwa hiyo space.
Yeah. Yeah. Yeah, mentally sikuwa fit. Tulikuwa tunabonga 2019 I think before COVID.
Yeah. I
Ilikuwa 2019 ama 2020?
think 2020.
2020, yeah.
Yeah, 2020.
2020, yeah.
Yeah. So nini ina happen? 'Cause hii ni iko nene jo, inafungua roho at least ina.
You guys unajua, Roho lazima tufungue. Unajua sasa wewe last time tulikuwa na wewe, nilikuwa niko na familia and then familia ikakuja ika separate.
Yeah.
Sasa nikabaki nikiwa single father you guy. Na unajua single father pia iko na stress zake jo you guy.
Single father inamaanisha aliishia na watoi akakuacha ukiwa single in the house.
Zi, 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 zi. Mi ndo nilienda Keraya.
Yeah.
Nikaenda na watoi, nikamwacha.
Aya, wewe ndio ulithrow tantrum jo.
Zi, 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 zi.
Yeah, ulisema narudi kwa mamangu.
Niliona tu hakuna haja tubishanie vitu kama meza ya mbao.
Yeah.
Unajua zile vitu watu hubishania, vitu kama zile wakina Jay-Z wako nazo, you know.
Yeah. Yeah.
Hizo ndio mnaanza we are going to separate property. You guy mkiwa na kiti na fridge, mnaenda kwa chief, you guy anasema hata wewe mzee huwezi ona aibu.
Jo, so jo, you guys, unajua tulikuwa tunaishi tu kiraya hivyo.
Umwachie tu uende.
So nikasema tu kama mnaweza nipiga t-shirt mbili. Kachukua jezi ya Arsenal. Juu unajua jezi ya Arsenal ina represent Christ. Lakini basically mimi ndo nilitoka na ma junior.
Ukatoka na majunia ngapi? 'Cause mlikuwa na majunia watatu.
Yeah, nilitoka na ma junior. Yeah. Yeah, nilitoka na majunia wawili juu because huo mwingine alikuwa sha kuwa mbigi, ako 18, so anaweza make decisions zake. So nikatoka na hao wawili walikuwa less bado. So around hiyo time nimekuwa na stress mbaya because unajua uko na job alafu uko na watoi, lazima upike, si unajua?
Alafu kitu lazima ni apologize. Rapcha waga comedian, so hata ile time ira nakupatia sad story nataka kucheka. Uko
Eh, si ndio?
na za obvious.
You guy, hata sasa bado niko na alama kwa mkono, you guy.
Bado na
Hii ni sufuria jo ina operate jo, you guy.
Sa lazima tu rewind. Shida ilikuwa nini? 'Cause mi kile kitu moja najua, we na odem mlikuwa for long, mko pamoja, mlikuwa na watoi watatu pamoja.
Yeah.
So ndio ifike mpaka level wewe mwenyewe uko like unaishia.
Wacha niseme tu ni zile pressure za life. Unajua siwezi taka kuingia into detail sana, lakini ilifika hatuwezi reconcile. Hatuwezi reconcile and then huh?
Na kwani nilikugonga na sufuria? 'Cause kwa nini unatuonyesha sijui sufuria?
Ah, hii sasa ni ya juzi, hii ni ya kupika.
Yeah.
Unajua ukiwa single father lazima sasa ufundishe watu either ni hoteli ama ni kupika.
Yeah.
Unajua sasa hoteli ni expert and then si fiti na watoi, lazima wajue kupika.
Ni express sana. Yeah.
So hii ni ya juzi, hii hata ni ya jana. Hii ni sufuria.
Yeah.
Ni ile tu kiraya unabishana nayo. Watu hii wanacheka jo, nimekunja haga jo, you guy. Nimekunja haga jo. Kuna siku landlord ashanipata akashindwa huyu mzee ni nini. Akasema mama ameenda reserve. Nikamwambia mama ako reserve. Mama ako
Uko unapika nini hiyo time?
asembe tu you guy, asembe kama kawa.
Yeah.
Lakini sasa nimekaa kaa kidogo, watu wamekuwa wabigi.
Yeah.
Mtoto wangu huo mmoja anaingia teenage, so sasa tuko relaxed kidogo.
Yeah, yeah. Yeah.
Ako anaingia 13.
Alafu kitu watu wajuagi juu ya watu wake waga like hao wawili wa mwisho wako named after great comedians.
Yeah.
So kuna mtu mmoja anaitwa Chappelle, mwingine anaitwa Pryor.
Yeah.
Wakitravel pamoja States wanaweza confuse watu.
Hey, wanaweza confuse watu mbaya. Alafu unajua sasa Chappelle anafanana na Dave Chappelle.
Yeah. Yeah.
Physically.
Yeah.
Kichwa ni kiraya.
Yeah, yeah.
So kuna Dave Chappelle na kuna Richard Pryor.
Yeah.
Niliamuaga tu kuwaita hivyo sababu unajua sababu ya stand up, history yangu na stand up.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
So watu hiyo wanaweza kuja kupata maybe nilichangeigi careers. Unaona kama vile saa ni radio, mimi ni broadcaster.
Yeah.
So wajiulize ni kwa nini tuliitwa hivi.
Yeah, walikuwa wanaitwa hiyo.
So tunaweza go back to hizo maclips. Unaona nilikuwa nakaa hivi, nilikuwa napiga stand up comedy.
Yeah, yeah.
And then sasa bado ni wales, lakini wakifika mahali wanaweza ona content, adult content, wata understand ni kwa nini niliwaita hivyo.
Yeah, wasikia hizo adult content.
Adult content, you guy. Because sasa bado ni wales.
Yeah.
Sasa lazima ni explain kila kitu. Unajua sasa nishakuambiwa ku explain kila kitu.
Yeah.
Mpaka sex jo keraya jo.
Eh.
Sitaki mchezo jo, you guy. Unajua sikuwa na understand kwa nini jo alami utembea na ngodha kwa keja.
Ulika
Sasa nimeelewa jo.
wala mtembea na ngodha kwa keja aje, unamaanisha?
Si ndio uoneshe mtoi jo, you guy jo. Ukitupa rada jo, as in ndio ajue features za mwanaume jo, you guy.
Yeah.
Yeah.
So nani anatembea na ngodha? Wewe mwenyewe unatembea na ngodha ukimwonyesha?
Zi.
Yeah.
Si vile tulikuwa tunaona nini, walami mbuya amerelax na ngodha kwa sitting room, mother kwa hapo.
So kwani siku hizi unatembea na ngodha kwa keja?
Asisemi ati natembea nayo, lakini na understand.
So hii talk, I'm sure I have the sex talk na Chappelle.
Lakini Yeah, Chappelle sako 13, anaingia 13 August 24th.
Huh? Yeah.
Alizaliwa the same day na Dave Chappelle. Wanakuwa the same birthday.
Yeah.
So Dave Chappelle ule wa majuu, 24th August, yeah.
Na Dave Chappelle pia azi. Pia ni 24th. Jo, hii raya jo ilifanya homework jo.
You guys.
Yeah.
Na huyu mwingine pia the same day of course.
Yeah.
Yeye pia alizaliwa 24th August.
Yeah, but sasa see the same na Richard Pryor, I'm guessing.
So hapana, yeye si the same na Richard. So
Yeah.
sahii vile ataingia 13, watu hii siku hizi washaanza kufundishwa sex chuo wakiwa wales. So nikaona pia mimi ni mteach sababu unajua Unajua si mambo yetu hawakutufundishaga hizo story.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa tu ni usiongee na wale vijana. Hujui ni kwa nini unaambiwa.
Eh.
Alafu unajua sasa mbuyu akikukataza sex and then uende uonje nje, unaona ni kama mbuyu ni mtiaji.
Mm.
Mbuyu hataki hii sweetness ni enjoy ama
Eh. Eh.
Jo, sababu unajua ni unakatazwa sweetness you guys.
Lakini najua kitu bado natry kuunderstand.
Yeah.
Sawa. Yeah, Zack, ila lazima tuambie. Nataka kujua hii sex talk mlihave ni gani? Sasa ulikaaje ulimuita mkakaa chini mkaanza kuongea juu ya nini? Ukaongea like leo ni ile siku ya
Ni ile tu nilianza kumpigia zile story za unasikianga vile watoto wanaambiwanga walitoka kwa supermarket. Tunaanzia tu hapo.
Mm.
Yeah.
Hiyo story ni ya hadithi.
Yeah.
Alfulela ule ulitoka maternity.
Yeah.
Tumepiga nayo raundi mpaka Pumwani.
Yeah.
Mm.
Nikaionyesha, oh, unaona hao madha wanatoka huko. Yeah, you know.
Mm.
Hata wewe ulitoka huko because ni raya ya Pumwani.
Yeah.
Of course anaangalia birth certificate, anaona imeandikwa hospitali, and then namuonesha OC.
Mm. Mm.
Unajua unaanzia tu hapo pole pole, sababu unajua tuna spend naye time sana.
Mm.
Weekend tuko pamoja.
Yeah. Yeah.
So mahali tunapiga raundi most of the time ni nishampeleka hapo, kuna time nilimpeleka hapo archives.
Mm. Mm.
Aone hizo machrome watu walipigania uhuru za mbao tu kiraya.
Mm.
Yeah.
Hizo kila kitu,
Lakini inajua kitu lazima niulize, kuhusu mtu akianza kutana. Si hapo 12 13 ndio mtu anza kupata fudhi.
Yeah.
Mm.
So lazima uanze na fudhi. Like hizi zimekuja. Alafu sasa nimwambia nalenga pia inaanza kubadilika.
Sasa unajua pia yeye anaingizia mbaya.
Yeah. Yeah, 'cause anashindwa kabuda kamemwaje.
Anaingizia mbaya juu unajua sasa hiyo talk unajua si ati ni rahisi.
Mm. Yeah, najua.
Lakini niliangalia vitabu zake nikaona wameanza kuchora hizo ma reproductive organs.
Mm. Mm, mm.
Nikamuuliza unajua hii ni nini?
Mm.
Kiraya. So tukaanza kwa sehemu nyeti tukaanza kubonga.
Sehemu nyeti.
Nikamwambia hii sehemu nyeti inaweza ruin your life.
Eh.
Sehemu nyeti inaweza ruin your life.
Eh.
Ukiitumia mbaya jo.
Eh.
Ndio maana tunaishi kwa hii nyumba. Ningekuwa na party life lakini si unaona nakupikia. Na nikikuacha naenda tu jela.
Eh.
Juu because nilitumia sehemu nyeti mbaya.
Juu ulitumia sehemu nyeti.
Mm.
Eh.
Naambia maji sitaki niuliza, are you a man? Sasa ndajibuaje?
Yeah.
So as in, najaribu kuchapiana na yeye ndio understand ya kwamba unajua unaweza get mtoi ukitumia sehemu nyeti mbaya.
Yeah, eh. Mm. Yeah, yeah, yeah. Mm, mm.
Na namfundisha pia about protection wa STIs na vile tu anaweza jiprotect.
Mm. Yeah.
Juu sasa watu wa siku hizi wanajua about sex mapema sana. So si kama si tulikuwa tunaambiwa tu abstain.
Yeah, yeah.
Mm.
Mm, mm.
Tulikuwa tunaambiwa every time abstain, abstain.
Yeah, yeah. Mm.
Lakini watu wa saa hii jo ni protect yourself.
Yeah, yeah. Kuna hizo zile wanaambiwa, but hiyo nini ni bamba sana yani. Yeah, 'cause hiyo age unajua ukishafika jo, ile time tufudhi tumeanza kutokea. Sijui kama mlikuwa na hizo za ovyo. Juu kaa sisi nakumbuka tukiwa primo, like fala wa kwanza kupata fudhi alikuwa msee fulani anaitwa Vini. Unajua? Like kwa class yenyu unajua kutakuwa na ile fala moja imepata.
Yeah.
Hiyo rahisi hatukuwa tunatulia. Kwa buda nyamaza jo.
Mm.
Inakuonyesha fudhi kidogo jo. Uko like, hey, hey, hey.
Je, amko wale wasi wali get before nyinyi hawakuwaletea zile za ovyo ya kuonyesha two leaves mnafaa kurub kwa genitals eti ndio fudhi zimeharaka.
Zi. Si hatukuwa na hiyo.
Hey, wazee sisi tulikuwa tunaonyesha unacheki ile majani pale ati ndio watu hutumia ati zitatokea. Saa ingine unapata umejiwekea mawashawasha.
Yeah. Unaanza kuruka.
Ay, ay, ay.
Unaanza kuruka unachekwa.
Jo, lakini mkumbukaga hizo siku jo za uteenager.
Yeah.
Alafu saa baadaye uende ujiguzeguze. Alafu ukishani ni siku ya kwanza uko like nao wenyewe.
Ah.
But sasa nini? So wacha to go back to hii time. Hii mmekosana. So mlikosana, ukaamua kuishia. Vile uliamua kuishia tayari ulikuwa na keja?
Yes, sir. Ah, unajua kitu moja funny ni ati mi nilitokaga tu hivyo bila keja. Vile tu nimekwambia, bila nguo, bila mi vile tu nimevaa hivi, the only thing nilibeba ni ngodha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because unajua pia nilikuwa na hofu unaweza anza kutupa, so ni kukaosha keraya,
Mm.
Mm.
alafu unakaanika kwa sola, kasipo dry, Ni hivyo keraya kakidry ni nayo nayo ndo.
Mm.
Because unajua ngozi huanza kutupa in hours. Kirudia tu one day watu wanaanza, "Who is that guy?
Yeah.
Who is that guy?" Unaona inaweza choma. And then again, unajua hii ndio the first time nabonga kuhusu kuachana na mama. So sikuwa nataka watu wajue.
Yeah.
Sikuwa nataka watu wajue juu unajua kama una go through something, ni poa kwanza wewe process kwanza before you open up, especially ukiwa comedian.
Yeah.
Because unajua watu wanaweza anza ku make fun of it and then bado unataka kuiongelelea, lakini huwezi make fun of it because unajua ile kutemana bado kuna kuangana kale ka uchungu ka keraya.
Yeah. Kale kwa uchungia nilikuwa nakupenda sana.
Kale ka uchungu, and then maybe unaona raya fulani pia iko hapo.
Yeah.
So nilikuwa nataka tu ku take time. So ni kitu ime take time na sasa naona niko fiti kabisa, watu wako fiti.
Yeah. Lazima tuende step by step. So sawa, ushatoka. So siku ya kwanza ukitoka ulitoka solo au kutoka na watoi?
Siku ya kwanza nilitoka nikiwa solo.
Yeah.
Siku ya kwanza
Alafu kadozo wapi? Ukaenda job Royal Media.
unajua mimi nilitoka kiraya kabisa because nilienda mpaka kwa chief.
Yeah. Oh.
Because nilikuwa naogopa story ya child support.
Yeah.
So nilienda mpaka kwa chief.
Yeah.
Nikasema tu kiraya, mimi ningependa niombe ruhusa kwa serikali sababu unajua sitaki mvurutano tena, tuanze kuvurutana ba.
Yeah.
Nilipata chief fulani poa sana.
Yeah.
Akaniambia tulia hapo kwanza, pewa chai. Unajua history ya family you guy, mtu treatwa na yani special because watu wengi wale ukujaga hapo wanakuwa depressed mbaya.
Yeah.
Tulikuwa tumepanga line kaa hosi jo you guy.
Yeah.
Jo familia yani jo niliogo. Mimi unajua niko mpaka na barua ya chief Bana Francis Kibe ameamua kutoka na t-shirt.
Yeah. Yeah.
Kila kitu imeandikwa. Si ati everything is written down jo you guy.
Yeah.
Sahani moja, kijiko. Nikaulizwa kama nachukua mtungi, nikasema zi. Carpet ilikuwa ile ya keraya ya pepa, nikasema zi. Yaani you guy, watu wanakuja kwako wanapiga hesabu nikawe ni mtu wa kuuza vitu.
Yeah.
So kila kitu ilipigwa hesabu.
Yeah.
Huyo kwanza kuna raya inaitwa Peter.
Yeah.
Hiyo raya sasa ndio inakuwaga hapo kwa chief. Hizo raya jo ni noma. Utai kuchukua nguo? Sasa hizi nguo utaachia nani? Mpaka ilikuwa nataka kuchukua nguo, nikaambia kama unadai. Chukua tu hizo nguo jo.
So kunasikia this
You can nikikuonyesha hiyo barua ya chief unaweza cheka udedi.
is
Because hiyo imeandikwa sahani, imeandikwa na kilami jo.
yeah.
Bwana Francis Kibe has decided to take a few belongings.
Yeah. So hii plate moja ulichaguaje? Ulienda tu ukachukua tu sahani yote kutoka kwa nini?
Yeah? Juu the first thing waliniuliza, sababu nikienda hapo hivyo, nilienda nikawashow tumekuwa irreconcilable differences. So hizo raya za chief jo hazichekage, sasa kujua kwa uko na stress jo. Kwanza nishatoa nisho 1500.
Zako nisaidia na kasavi, kuna kwa homa fulani alafu irae inanichekesha mpaka na nini jo.
Nikajenga hiyo raya inaitwa Peter 1500, nikaambiwa ngoja hapo kwa line.
Iza jola. Yeah. Yeah.
Tulikuwa watu wengi, kila mtu ako na shida zake. Raya fulani nasema, unajua mimi mara yangu ya nne kupata bibi yangu na mwanaume. Yaani kila mtu ako everyone alikuwa na their own crazy story. Wanajaribu niwaambie shida zangu, lakini niling'oa tu nikamwambia mimi ni mambo personal sana, siwezi ongea.
Eh. Lakini jo.
So tulikuwa raya mingi sana.
Eh. Iza kwa wase wasema niko na kahoma fulani. Naleta mbio. Ngaza kuna sikia iza hii, ati bana msee kwa line ya chini. Hadi sasa hii ni mara nne. Pata bibi yangu na mtu mwingine.
Nilikuwa
Wewe utiaji aje.
You guys sasa unajua tulikuwa yani hapo nje kwa chief na hakuna kuficha because kila mtu anajua ni mambo ya familia.
Eh.
Juu chief waga ana solve tu mambo ya familia. So alafu unajua mimi ni msanii.
Eh.
Raya zinanijua, namna gani? Ni shida ya chang'aa, naambia niko tu yani nimeamua niote jua.
Eh.
Lakini sasa basically tulikuwa raya kama 4 hivi.
Mm. Eh.
Kulikuwa na kamlunje fulani hapo.
Mm.
Pia tu kiraya. Wife amekaa ile side na ako hii side.
Wanaleta na juju yani.
Hata sina rada, ni hiyo cheating tu.
Eh.
Nimeamua hata pwani chief yani. Yaani ile kitu nitaambua yani nimeamua yani nimejitolea kwa roho. Hiyo raya.
Kila mtu alikuwa tu hivyo, yani everyone alikuwa na hiyo story.
Eh.
Namsikiza tu hapo, juu mimi ni comedian, pia mimi niko na stress lakini nacheka.
Uko job na pia hauko job.
Alafu unajua raya mob zile zilikuwa hapo kwa chief, hatukuwa kama mimi.
Eh, eh.
Ni raya zenye zimetoka na wife ocha.
Mm.
Zimekaa mnai na mimi nimekuwa na wife nai.
Mm.
So story zao zilikuwa ziko different na mimi.
Eh.
Because story zao zilikuwa sasa unatoka na mtu reserve vizuri, ukifikiria ati mtu ataona maisha ya Nairobi atuli. Kumbe mtu anaona wanaume sasa kile siku unapigiwa simu, oh, kuna ndugu yako amekuja kutembelea na mimi hakuna mtu amekuja kutembelea.
Eh.
You guy jo familia ziko na maneno.
Eh.
Nilikuwa na hiyo raha ilikuwa inanipigia hiyo story. Alafu hiyo unajua ilikuwa ni worse because alikuwa anatemana na mama na watoto wake ni wadogo.
Oh.
Mi wangu alikuwa Richard Pryor alikuwa around anaelekea around 6 5 hapo because ni around 2018 around your time.
Mm. Eh.
Kidogo tu before COVID.
2018 hiyo si alikuwa anaenda kwa 7. Saisi anaenda anatan 11.
Junior 2012, yeah.
Yeah, yeah.
Anaenda kuwa 7.
Yeah.
So Chappelle alikuwa mbigi kiasi because amemwacha na 2 years.
Mm. Yeah. Mm.
So hiyo raia nakwambia alikuwa na watu wadogo.
Yeah, yeah.
Alikuwa na watu wa less.
Oh.
So mimi nilikuwa niko afadhali kidogo, but hizo ni some of the things nilipitia tu hapo.
Yeah.
Lakini everyone as in familia, musema usiaje chakalea raya yote because mnapatanaga mahali pamoja, ni kama cemetery, mtakuja kupatana tu.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
The happy couple, the sad couple.
Yeah, yeah.
Mnapatana nyinyi wote. So nilinini tu hapo, ilikuwa tu ni aibu mbaya because ikikuja kwa mambo na divorce inabidi you open up mpaka your home, unajua, mpaka raya zijue ni nini una own.
Mm, mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
So raya zikajua ile tuna own kila kitu tu.
Yeah.
Mpaka nikaanza kuulizwa uko na simu ngapi, yani kulikuwa na maswali mingi.
Mm.
Mm.
But niliamua kulenga hiyo conversation.
Mm.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia niliamua tu kutoka na vitu kidogo.
Yeah, yeah.
Nilikuwa na trouser, viatu,
Yeah.
t-shirt, kangodha, kasahani.
Ngoza ulitoka tu na moja.
Eh?
Mm.
Ah, nilitoka tu na moja you guy.
Hizo zingine umeachia nani?
Unajua nilitoka na pepa fulani nikaa naenda shop.
Eh.
Nilitoka tu na pepa fulani iko na sahani.
Oh.
Hata watu walifikiria naenda hoteli. Napatana na majirani. Namna gani jirani, niko sawa.
Mm.
Tuonane kesho.
Eh.
Niko yetu tuonane tu kesho, but divorce inakuwa ni kitu moja.
Mm.
Lazima yani ukuje unaona kama sasa mimi naweza iongelelea sababu
Mm. Yeah, yeah.
nishatulia na nikaona na nikazoea kuishi nikiwa solo.
Yeah. Kitu mi sijaelewa na sifikiri hata Zaka alikuwa anajua hivyo. Ulikuwa unajua hivyo?
Ati?
Like ama chief au nini au simamia like the nini?
This
Like dividing property.
sikuwa najua hiyo.
Yenyewe jo gero wa gero jo iga.
You guy, unajua ni kwa nini walisimamia?
Yeah.
Ni sababu property ilikuwa tu niyo nimekwambia ya keja.
Yeah.
Juu kuna raia inaitwa Peter.
Mm. Yeah.
Raya fulani hapo hivyo ndio ilikuwa inaniuliza, una biashara ile mlifungua pamoja?
Yeah. Mm.
Nikaiambia hakuna.
Eh.
Bwana Kibe, unajua hii mambo.
Yeah.
Hii si kitu ya kukembelea. Kuna plot msano nikaiambia hatuna.
Eh.
Ili niuliza everything.
Yeah.
Mko na gari ile in joint.
Eh.
So the reason why sasa ilibidi wamalize ilikuwa tu ni kiti ya keja, njumu.
Eh. Mm.
And then sasa unajua hiyo mbegu kubwa. Hiyo raia inaitwa Peter, ilikuwa inachoma.
Yeah. Yeah.
Hizi viatu ndio umeachia hii kijana kubwa hawa hii. Yeye unajua sikuchukua mpaka. Kaambia ukitaka unaweza chukua.
Eh.
Ah, bwana hizi viatu bado iko sawa.
Akachukua.
Usiwache vitu yako, maisha ni ngumu.
So hata kuniambia msana divide property pia alichukua viatu akajiwekea.
You guy unasema mzee divide property mpaka hata watu wa garbage you guy.
Yeah.
Watu unajua kuna raia fulani inaitwa Caleb hapo.
Yeah.
Juu nilikuwa naishi karibu sana na kwa chief. As in basically plot ni kaa hii and then kwa chief ni walking distance.
Yeah, yeah. Mm. Yeah, yeah. Mm.
Na hapo hivyo hakunaga siri.
Mm.
The most painful thing na divorce ni ati hakunaga siri.
Mm. Yeah, yeah.
Once tu umeenda hivi una divorce the whole neighborhood.
Mm. Mm. Inajua. Mm.
The whole neighborhood.
Na understand kwa nini wewe waga mtu wa reggae, kuzi hapo nafikiria tu ni aijaman, ghetto life is not easy.
Ah, you guy hapo it's not easy because divorce inakuanga ni kujifungua.
Yeah.
Whether wewe ni mrich ama wewe ni mpoor, uta open up to your life, zile vitu una own, nini nini.
Yeah. Mm.
So by the time hiyo kesi inafika jioni, raya zote mpaka raya zile za keg zilikuwa zishajua, mama mnaletana naye juu, yani raya za kawaida.
Yeah. Mm.
Alafu jo watu wa chief, naomba jo wacheni kufungua jo siri za watu za nyumba.
Mm.
Hii ni kitu tunatua in confidence.
Eh.
You guys unajilibi nini hame jo?
Yeah.
Nilihama mpaka wacha ile ati nyumba.
Mm.
Mm.
Nilihama mpaka nini from mtaa, from east to west, yani because my life ilikuwa opened up in a way that huyu jamaa anakuwa na carpet ya karatasi na ndiye analenga.
Mtaa. Mm.
Yaani unajua, yani everything.
The famous carpet ile uliacha.
The famous carpet. And then huo pia wana chief alikuwa anataka kujua everything jo, you guy.
Mm. Mm. Yeah.
Nguo ni ngapi una own?
Mm. Mm.
Yani maswali maswali mob.
Na mkutolewa zile za mara ya mwisho kufanya ngono ni lini?
Nilitolewa mpaka nikaulizwa, hiyo raha inaitwa Peter.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua kuna saa ingine hata kama sa divorce, lakini bibi anaweza taka kuona bwana.
Yeah.
Sasa hiyo tu itakuwa aje? Namwambia tutajua ikifika hapo.
Yeah. Yeah. Mm.
So everything waliuliza everything, hata hizo ngono.
Yeah.
But at the end of the day nilikuwa naona tu, unajua zile vitu niko nazo ni vitu tu za kiraya, you know?
Mm. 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 Mm.
And then vitu
Hii time ulikusha kidandai.
Hii time nilikuwa nishakinda mpaka ndae, because nilikuwa na mawazo mob.
Mm. Mm. Mm.
Nilikinda ndae na tulikuwa tushakanja na do ya ndae.
Yeah.
Because 50-50.
Oh, ndai pia ulimkanja? Yeah, jo. Yeah.
Nilikinda ndae na nikamjenga yake because tulikuwa tumechukulia tukiwa pamoja.
Mm. Yeah.
So nilikinda
Mm.
Mm.
na nika
Zizi ira iko humble na nini. Hiyo kitu amkuchukua pamoja. Hiyo nda yako naijua ulinunua na ile do. I think tulitengezaga hiyo do Safaricom. Ile do tulitengeza Safaricom, ira iliendaga ikanunua hiyo nini. So but na understand the fact alikuwa in the house.
Mm.
Alikuwa in the house and then pia sikuwa naidai hiyo ndae because nilikuwa nataka, the reason why hata niliacha vitu mob ni sababu nilikuwa nataka tu kuacha hata memories, you know.
So technically mlinini pamoja, but yeah. Yeah.
Mpaka hata zile vitu nilienda nazo nilizi dispose tu after nishachukua zingine.
Mm. Hata kale kangodha. Hata kale kangodha kako ka famous.
Ah, kangoza nilijifua fua nako, jipanguza panguza. Juu nilienda kwa keja yake raya.
Mm.
Eh.
Nilienda kwa keja yake raya original Mathare style.
Yeah.
Hey, watu wanashindwa nini Rapcha anadu hapo.
Mm. Mm.
Because nilitoka from east to west.
Eh. Mm. Watu wanyiti rada ni hii time ilikuwaga Eastlando, si ndio?
Nilitoka from yeah, Eastlando.
Mm.
Basa ukamove kenda saizo Ngwaro.
Sasa niko side za Ngwaro.
Yeah.
Mm.
East to west, unasikia?
East to west.
Mm.
Na nilienda kwa keja ingine ya keraya kabisa.
Mm.
Juu niliendaga tu, nilifikaga tu Ngwaro kama nimechukua mattress.
Yeah.
Na nikaenda nikaweka mattress chini kiraya na nikadoze.
Mm, mm, mm.
Na from there on story kaishi hapo.
Yeah.
So nilirudi tu kwa chief kuchukua barua.
Mm. Alafu sasa hii siku ya kwanza umeenda ukachukua mattress ukadoze. Eventually watoi ni nini ili happen? Watoi ndo alidai kukuja kwako ama yeye mwenyewe ndiye alisema kuja uchukue hizi mbegu?
Watoi, vile tulikuwa pale kwa chief, watoi ilikuwa wako saidia mdhama.
Mm. Mm. Yeah.
Tukabaki tumeelewana hivyo.
Mm.
Lakini hakuhona hiyo agreement.
Yeah.
Because immediately mimi niliulizwa utaenda wapi?
Yeah. Mm.
Uko na mahali pa kuishi. Yaani walikuwa concerned na mimi.
Yeah.
Hiyo raia inaitwa Peter mpaka alikuwa anasema bwana tuchukue break bwana. Jamani kama ako na depressed. Nakaa hapo nje.
Eh.
You guy nakaa,
Alafu hiyo time ulikuwa ushaanza kutumia mihadarati.
Nilikuwa situmii mihadarati jo, you guy.
So kana kutandika.
So kana nitandika stress na nitandika siwezi kata maji.
Yeah.
And then pia bado nilikuwa depressed sababu sina maarifa tunaweza discuss nao. So nilikuwa na go through to your story tu alone.
Yeah. You guy, lakini unajua ungenidungia lakini hata kama
You guys singekudungia sababu unajua ungeanza ku make fun of me na hiyo kitu jo ilikuwa uchungu. Juu unajua unaenda mpaka pale and then jo bwana chief unasikia jo watu wamekaa hapa nje ni kao.
eh.
Sasa everyone anasikia kesi yako vile inaenda. Juu huu chief alikuwa ni Msapere
Mm.
Yeah.
na huu Peter alikuwa ni Mjaka.
Mm.
Yeah, so hakuna siri.
Sasa chief balata abonge na ile courtesy ya sauti chini.
Yeah, kisapere kidogo. Yeah.
Sasa wewe umeamua hata hiyo namwambia, Sasa natry kujibu maswali haraka because alikuwa ananiuliza zile vitu nitachukua.
Mm.
You know? And then raia ziko hapo nje zinasikia everything.
Eh. Mm.
And then again usisahau
Jina Rapcha iko kama na jina Hot 96.
Hizo siku kama yeah.
Zili come up. Kila mtu alikuwa anajua.
Yeah.
Mpaka makarao.
Mm.
Mpaka makarao si walikuwa wanajua mimi ni msanii.
Yeah.
Walianza tu kuniconsole tu kiraya. Usichalile kitu tunaweza kuambia, usiache hii mambo ifike kotini. Malizana hapo kwa chama usia. Nawaambia najaribu bwana chief kujibu maswali zote officer, because unajua hiyo side nyingine, unajua vile kwa chief kuwa kuna ma AP huko and then kuna ofisi ya chief.
Eh, eh.
Sasa ngori ikinuka na unatolewa tu kwa ofisi mpaka kwa AP.
Eh, eh.
Sasa makarao as in everyone, sababu kitu moja funny ni ati hii place nakwambia ilikuwa mali nilikuwa naishi karibu na chief.
Eh.
So walikuwa maarif, sababu hata nikikata maji nilikuwa nakata na makarao.
Mm. Mm. Mm.
Sababu bar as in ilikuwa kwa chief and then unapita nyumba kama nne and then keja yangu and then kuna bar moja na hiyo ndio ilikuwa local.
Eh, eh. Mm. Yeah.
So tulikuwa tunapatana mpaka na karao hapo hivyo.
Eh, eh. Mm.
So walikuwa wanajua story yangu na as in walikuwa wanajaribu tu kuni you know tu kuni advice vile wanaweza.
Yeah. Na hiyo siku ukienda, yeah. Hakuna raya moja iliamua kabla uishie kwa like Rapcha Josi leo ukiwa kwa station ichezee hii ngoma. Hakukutolea hizo.
Ah, hawakunitolea hizo.
Mm.
Hawakunitolea hizo but walikuwa wananiuliza juu huyo nani, huyo chief aliniuliza story za usanii.
Mm, mm, mm.
Nikamwambia, waliuliza story mpaka za do.
Eh, eh.
Kuna ganji nilikuwa nafaa kutoa.
Mm. Oh.
Nilikuwa nafaa kutoa ganji fulani.
Mm.
So akaniuliza story za do, akaniuliza story.
Yeah, lakini machifu wa ghetto na ocha wanakuwaga na power.
Hiyo.
Cause this is too much power. Anataka kuja mpaka salon do ngapi?
Kila kitu, kila kitu juu unajua kulingana na vile sheria inakuaga.
Yeah. Mm. Mm.
Chief akishindwa sasa mkienda kotini ndio bado tu salo itajulikana.
Mm. Yeah, yeah.
So haina haja ya kushinda ukificha ficha. And then again unajua mahali tulikuwa tumefika, nilikuwa nimeamua tu kiraya to separate because unajua tulikuwa tumeseparate before, lakini watu walikuwa wadogo sana.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
So huyu mtoto wangu mdogo alikuwa
Nakumbuka kitambo mkiseparate, I think hiyo time ulinishtuaga.
tulikuwa tumeseparate.
Mm, mm.
And then sasa hiyo time tulikuwa tumeseparate ilikuwa ni worse because nilikuwa nimepelekwa bado kwa chief.
Yeah, yeah.
So machief wananijua jo.
Alafu hizo siku ni zile siku ulikuwa unachoma, ulikuwa unawaka.
Hizo siku nilikuwa nawaka jo.
Mm, mm.
Bwana chief ako hapo, alafu nilikuwa navuta mafegi.
Mm, mm.
Sasa hiyo siku hata walikuwa wananichomea kabisa. So the second time sasa najitoa, tunasema sasa wacha tuachane tu ile kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa skati maji. Na sasa hii nime make decision yenye najua sasa hii decision because unajua pia miaka zinaenda you guy.
Yeah, yeah. Mm. Mm, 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 mm.
Because tulijua nayo tuliwa young sana. Na sasa hii inaongelea story ya
Yeah, yeah. Yenyewe mlijuana kitambo.
late 30s, you know, late 30s.
Yeah, yeah.
Sasa hii tusha, unajua sasa hii tushakuwa mabuda.
Mm. Mlijuana mkiwa mateenager ama?
Tulikuwa wales, tulikuwa wales.
Mm. Aje hivyo jo. Kwa mzee.
Mm.
So tumedunga dunga nao mama in my 20s. By the time nakuja pia ghetto, ulikuwa na mmezea.
Mm. Yeah, yeah. Mm, mm.
Hiyo time ulikuwa mdosi wangu hiyo time, so ulikuwa na mmezea.
Mm, mm. Yeah, yeah.
So ilifika mahali nikaona tu haiwezi.
Yeah.
So hiyo kujitoa, lazima ningeambia na story ya Salo because walikuwa wanataka kuandika everything, sababu kuna ile contribution lazima utoe per month.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
And then sasa hiyo contribution ukikataa kutoa ndo wanaku forward to the court.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Alafu naweza understand kwa nini msee aligeuka kwa kamrasta.
Mm.
Hii juu ilikuwa safari ya shark.
Safariation yo you guy, yani safariation agwan. You guy, yani kananuka.
Yeah, yeah.
And then sasa au wales, au watoi wangu ni as in ni watoi hawakuwa, unajua ukiishi na mbuyu na kuishi na madha ni tofauti.
Mm. Mm, mm. Mm.
Juu kama mimi nimelelewa na madha.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
So hao walikuwa wamezoea kupatiwa food kiraya. Ile food iko kwa meza.
Yeah, yeah.
Juu mtoto wangu alikuwa mdogo sana, around hiyo miaka ya 6 7, bado alikuwa ndio na baby class kidogo kidogo, hata alikuwa anajikatia katia weight akiwa chuo.
Mm. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Mm.
So unaitwa kila time chuo, bado wako ile age ya wanaendaga chuo na tissue, you know, mnawapatia tissue.
Mm. Mm. Yeah. Alafu unajua lazima kuna sheng zingine za hii raya lazima tuambie asi kukata weight ni kushonde.
Eh,
So kuna ile time of course mtu anaweza make mistake nini nini.
anaweza make mistake.
Yeah, yeah.
So ilikuwa around hiyo time na
Mm. Mm.
ilikuwa stressful sababu unajua nilikuwa na pia niko Niko studio.
Mm.
Niko studio na napiga show.
Na jioni lazima uchat down Babylon.
Lazima ni chant down Babylon, then pia bado lazima show pia ichangamke na watu wenye wanasikiza show wasijue my personal problem.
Mm. Ichangamke. Eh. Wasijue una?
So ilikuwa very stressful kufurahisha wasee kama hauko sawa, because uko always on the phone, sababu ukiona tu simu kutoka mtaa, and then lazima ukae poa na maneiba, waambie ni aje ukisikia tu anything.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
So since ni watoto wadogo walikuwa wanasahau kufunga mlango, so neiba ananishtua, anamwambia
Oh, hii ni ile time sasa washa move in. 'Cause hii part ya kumove in ndio I think
Mm. Ndio bado. Mm.
Oh, sija kuconnectia.
haujatuconnectia vizuri. Eh.
So
So kuna hii siku moja ya mattress. Usha buy mattress.
yeah.
So ulilala kwa hiyo keja for how long before watu wa kujoin? Na ulikuwa na nini?
Kitu kama 2 months.
Eh.
2 months because ile kitu yenye ilinikulisha moto, unajua si nimekwambia kuna ganji nilikuwa nafaa nitoe.
Mm.
Mm.
Eh.
So hii ganji inafanga kusaidia watoi, you know?
Mm, mm, mm.
Na by kusaidia watoi inafanga maybe rent ama food, sababu kila mtu aliandikiwa ile ganji anafaa kutoa.
Mm. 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 Mm.
So mimi after nimetoa ganji nikadiscover watoi wanaishi na grandmother.
Mm.
So nikarudi kwa ile raha inaitwa Peter.
Oh. Mm.
Ile ile tu. Nikamwambia sasa nyinyi na mbona namna hiyo?
Mm.
Mm.
Mnaniaibisha hapa mbele ya watu kama mzee, natoa pesa alafu watoto wanaishi na grandmother.
Mm. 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 Mm.
Ndio raia akaniambia, hakuna kitu kama hiyo bwana, hakuna. Na madam ako wapi? Nikamwambia sijui.
Eh.
Nikaniambia wewe chukua watoto, ikikuwa kesi rudi hapa.
Yeah.
Na ikabaki hivyo.
Oh, so ukaenda ukachukua tu watoi.
Lazima uripoti kila kitu. Jile ilibidi niende kuripoti tena kwa chief, and then sasa wakanipatia ruhusa ya kuchukua watoi.
Yeah. Yeah.
And then sasa nikachukua tumbegu nikatuuliza ni aje.
Mm.
Tukaniambia vile tulikuwa tuna stay, you know.
Mm. Ambia kwa grandmother ni Babylon.
Grandmother pia ni Babylon.
Eh.
Na Babylon style. And then sasa unajua watu ni macomedian.
Eh. Eh. Oh.
Hao wenyewe tu ni macomedian tu kiraya. So hiyo life ilikuwa funny kwao mbaya because hawako religious.
Eh.
Stories za church tulikuwa tunaona. Unajua mimi ni mtu tu church TV kutoka kitambo.
Mm.
Eh.
Sunday nikawana hawa.
Eh.
Kama ni Pastor Ng'ang'a ni Pastor Ng'ang'a. Na church naishi hapo. So kuna vitu mob sana zenye wali have kuchange zenye hawakuwa na.
Eh. Eh. Kwani grandmother, kwani una bring up church? Grandmother alikuwa na do nini?
Grandmother ni religious, you know, ni religious, ni wale wasio wanakuanga fanatics.
Eh. Mm. Eh.
Religious fanatics. So watu wangu wajazoea kuwa church 24/7 mpaka your lifestyle inakuwa affected na church.
Mm. Mm.
For example, food, you can't eat this food sababu unaenda kwa hii church, you know.
Yeah. Mm.
Vitu tu mob sana.
Mm.
So nikaenda tu na nikawachukua because niliuliza hiyo raia inaitwa Peter na huo pia bwana chief.
Mm. Mm. Mm.
Wakaniambia wewe kama kuna ngori chukua watoi.
Mm. Mm. Mm.
Na niliwachukua tu na wakakubali. Juu
Eh.
Mm.
niliwauliza tu kiraya.
Mm.
Wakaniambia sisi tunataka kujitoa. Na nikawa sasa kutoka hiyo time nakuga tu nao.
Mm. Na grandmother kuchachisha ukienda kuwachukua? Alikuwa tu chukua tu.
Hakuchachisha. Hakuchachisha.
Hakuwa na attachment yote nao.
Hakuwa na attachment yote nao sababu hao watu nimegrow tu nao tangu wazaliwe.
Mm. Eh.
Hata madhangu mwenyewe hawana attachment na hao watu hii. Because sasa kama kuenda ocha wameanza kuenda juzi.
Eh. Eh.
Wameanza kuenda juzi ndio waone family members zao wengine.
Mm, mm.
But hiyo time walikuwa tu tunaishi tu nao kiraya, Christmas tuko nao, chuo zikifungwa tuko nao.
Mm. Mm, mm. Yeah. Oh, wako.
So hizi family zetu extended unajua zinabongaga mother tongue.
Yeah. Mm, mm.
So Richard Pryor jua alikuwa na hang mbaya. Mpaka nikaanza kumteach.
Yeah. Na yeye mwenyewe hata uelewagi Kisapere.
Mimi mwenyewe hata sielewi Kisapere.
Kisapere yako waga useless yani. I think Kisapere yangu ni poa kushinda ira.
Kisapere yangu ni
Eh.
Yeah, jo. Kisapere yangu waga bure kabisa.
Sasa unajua naanza kuambia tu kiraya.
Mm.
And then unajua pia hao pia kuna lifestyle ile walikuwa wamezoea.
Mm.
So unajua because kitu kama entertainment, na watu walizoea entertainment for
Yeah. Mm, mm.
kutoka wakiwa walesa sababu ya simu yangu, wanacheza games, and then kuna internet kwa keja.
Yeah. Mm. Mm.
So sikuwa nataka wapate hiyo culture, hiyo shock hiyo.
Yeah. Yeah.
So that's the major reason why niliwachukua.
Mm.
Walikuwa bado waless na tuko nao mpaka sasa hivi.
Mm. Alafu sasa nini? Lazima tunaenda tu polepole. Siku ya kwanza hii time ushabaika stove at least, ushabaika gas, ama umewafikisha kejani bado ni mattress tu. Unajua kwa ukiwa solo na unaishi place kama Ungwaro ndio unaweza survive bila stove na nini.
Nilikuwa na gas.
Yeah.
Nilikuwa na gas. Kuna raia fulani beshte yangu alinisaidia.
Yeah. Mm. Mm.
Anaishi Ongwaro.
Mm.
Hata yeye ndiye alinitafutia hiyo keja.
Yeah.
So nilienda nikachukua mattress ilikuwa ni 5K na hiyo raia inauzanga gas.
Mm. Mm.
So ikanisukumia gas.
Yeah.
Nikaenda
Inauza mattress na gas zi. Oh.
inauzanga gas.
Eh.
Mattress nilibuy kwa hizo shop.
Kwa msee mwingine. Eh.
So hiyo raia inauzanga gas, inauza maji, iko na shop, inauzanga hizo stuff.
Eh. Mm.
So yeye ndiye aliniokolea, nikamlipa tu gas and then mtungi nilimlipa baadaye.
Eh. Oh, alafu sasa life ikaanza.
Life ikaanzia hapo. So watu niliwachukua after kitu kama 2 months hivi.
Eh. Oh.
After 2 months hivi juu nilinotice wanaishi. Juu niliwauliza wakaniambia mahali wana stay.
Eh.
So nikaona hiyo si agreement.
Mm. Alafu sasa bado ukaendelea kutoa do mza at least do ika.
Ah, zi.
Mm.
Juu sasa unajua hiyo ganji nilikuwa natoa watoi.
Eh.
So since watoi nawapatia food, nawapatia mahali pa kulala na nawapatia chuo, so nikaanza kucover hizo bills nikiwa nao instead ya kupatia mtu mwingine acover hizo bills.
Mm. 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 Yeah. Yeah. Na lazima eh.
Na cause vile umeexplain ilikuwa inakaa nikaa nyie wote wawili mlikuwa mnachanga do hiyo time watu hiyo wakiwa kwake. So sasa hiyo watu hiyo wakiwa kwako, si pia kuna do ilikuwa inafaa kutoka kwake ikuje kwako?
Yeah. Kunayo lakini sikuwa na haja.
Yeah.
Mi
Sikuwa na haja hiyo ganji because unajua pia yeye pia ni keraya tu.
Yeah.
naweza kuwa petty.
Na hiyo inaweza kuwa petty sana. So mi nilisema tu nda struggle tu hivyo.
Mm.
That's why hata sijawahi ongea.
Yeah.
Oh.
And then sasa pia nikaacha, as in, hakuna kitu tunadaiana. Ukitaka kuona wales ni sawa, lakini kitu wanakula, kitu wanavaa.
Mm.
Hiyo ni
As in mi sitaki msaada yoyote. Because unajua hawa les ile time tutaishi nao, si unajua ni 18 years.
Yeah.
18 years inakuwa kidogo.
Eh. Eh.
Unaangalia mtu hivi unaona mtu yeye alishafika primo ukiwa hapo kiraya.
Mm. Mm.
So nikaona Chappelle ni mtu sasa anaenda kutoka primo.
Yeah.
Sasa yuko 6.
Yeah.
So haina haja ya kuvurutana ati nipatie do.
Mm. Mm.
And then kuitisha dem do hii.
Yeah.
ni principle. Ingine ni principle tu, si ati unahitaji hiyo do. Bali hata iende kwa trust fulani ya watu hii, but principle juu yeye kaa ingekuwa the other side angekuwa na kustress the same way.
Mm. Mm.
So
So niliamua hiyo ilikuwa tu ni personal decision. Nikaamua sitakuja kudai msee anything.
Yeah.
Hata niliambia huyo chali anaitwa Peter, nikamwambia sitakuja kudai anything unless sasa kuna kesi itakuja kufanywa kotini, but mimi sina haja na hizo story because nilikuwa na, unajua niko na stress za kutafuta do and then niko na stress za kulea watoi.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So sitaki kuanza kujidistract na kuitisha do na kesi ingine.
Mm. Mm. Yeah.
So that's why nililenga tu.
Yeah. Alafu kuna story moja ushainipatiaga kitambo ilikuwa funny sana. Story ilikuwa juu ya vile kitambo kihustle, msa kihustle. Zile siku ameanza kudu nini? Ameanza kudu vioja mahakamani. Ati kuna msee alikuwa vioja ule alipeleka kwa children's court.
Iko jo you guy.
Yeah.
Hiyo siku najua nilikuwa naitwa Lambert Wekesa you guy. Mainstream media ilikuwa imeshika mbaya. Station ya baba.
KBC.
You guy, kuna raia ilipeleka kotini na inafanya vioja mahakamani.
Yeah. Na imepelekwa kotini.
Magistrate Rashid, where is the rest of the crew?
Eh.
Anasema leo niko peke yangu lakini character imechange because anaitwa jina ingine you guy. You guy ni stress mbaya jo.
Eh. Alafu kwa niambia hawa saa ingine walikuwa na wanamstress. Hawa saa ingine wale ila yuko ananiambia like kuna Wakenya wa kawaida wale wako kotini wanaona huyu msee. So wanafikiria pia crew inakaa. Eh.
So you guy pale, wacha niseme tu pale milimani, you guy, it is a mountain for real.
Eh. Eh.
Oh, ilikuwa Milimani Law Court.
Jo, si unajua kesi za watu hizi zilipelekwa huko zote.
Eh, eh.
Zote, kesi zote hapo ndo children court inakuaga. And then high court iko, I think iko chini.
Eh. Eh.
And then hizo ziko juu kabisa huko. The higher you go, the cooler it becomes.
Eh. Eh, eh.
Yes, so ilikuwa gani hapo hivyo?
Mm, mm.
So raya za kawaida zinafikiria, leo vioja mahakamani iko huku. Magistrate mko pande gani? Kumbe raya imepelekwa child support case. Unahukumiwa ya kwamba ai, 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 ai.
Eh? Eh.
Hiyo social media ingekuwa hiyo time you guy. Watu wangelia.
Lakini hiyo ni funny ile like Art imitates life.
Art imitates life kabisa.
Yeah.
So ilikuwa tu ni kiraya kabisa, maloya, mpaka watu wanaomba advice.
Mm. Yeah.
Watu wanaomba advice kwa hiyo raya. Wewe ni mtu umekuwa vioja mahakamani. Mimi nimeletwa hapa sasa mambo itakuwa namna gani? Raya iko, jibu tu kitu utaambiwa na magistrate, yes your honor.
Kumbe na yenyewe unaweza kuta hata haijui law.
Yeah.
Raia yenyewe sasa haijui law. Unajua ilikuwa ina operate na ile ya kuact.
Yeah.
Sasa imekuja hapa hivi you guy, hata haijui kama bowing jo you guy ni mandatory.
Mm.
Inafikiria bado ni comedy.
Eh. Na kuna zile ma interruption za vioja.
Yeah.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Afu hiyo story bado nakumbuka ukiniambia, ukaniambia vile kulikuwa na watu Waswahili walipatana, wale wamepelekwa child support, alafu mmoja anafikiria huyu mwingine alikuwa amededi.
Mm. Yeah.
Yeah.
You guys ni hiyo tu raya bado.
Yeah.
Juu ilikuwa mpata mtoi na huo dem.
Mm.
And then huo mtoi akamarika kwa raya ingine.
Mm.
So hiyo raya imepelekwa kotini na first born.
Yeah.
Alafu hiyo raya ingine yenye ilimari huo dem imepelekwa kotini na second born.
Yeah.
So zikapatana kwa corridor.
Yeah.
Raya inamuuliza, wewe ndio umekuwa ukilea mtoto wangu? Tie, unajua nilifikiria umekufa, niliambiwa ulikufa. Kumbe tunaumia huko. Raya ikamwambia sijakufa.
Yeah. Yeah.
Niko hapa milimani, wewe pia anza kupanda.
Yeah.
Mpaka ikaanza kumuuliza, unaweza kuwa witness kwa kesi yangu? Hiyo raia ingine ikamwambia hapana, ungekuwa witness kwa kesi yangu before ingekuwa sawa.
Yeah. Yeah.
Mimi nikiletwa hapo wewe ulikuwa na bibi, kwa hivyo
Yeah.
you guys, sasa ni raia mbili, mmoja yuko kwa hii koti na ingine iko kwa hiyo koti ingine kiraya.
Yeah.
Mm.
Yeah. Yeah.
The same woman, two different cases, two different kids.
Mm. Mm. Oh, ulikuwa sema three different kids ama?
Three different kids, yeah.
Yeah. Yeah.
So raya moja iko na kesi ya mtoi moja firstborn, ingine ya watu wengine wawili.
Mm. Yeah. Alafu kuna niambia ati vile ira ya moja ni nini, firstborn ilikuwa ndogo kushinda ira iko na hao wengine. So wakipatana. Mm.
Body wise.
Yeah.
Body wise.
Mm.
Juu hii raya vile ilipatia huyu dem ball and then wakakosa kupatana,
Mm. Mm.
dem alienda akatafuta raya yenye inaweza vunja hii raya ingine.
Mm.
So alitafuta raya inakaa raya ya reso.
Mm.
So hiyo raya nafikiri hiyo raya hapa kwa chest.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Na hii raya ndogo ndio mtoto wake ni mkubwa. Hii raya kubwa mtoto wake ni mdogo.
Magistrate iko confused.
Magistrate ako confused you guy. Na mafaili zinafunguliwa tu kiraya.
Mm.
So as in kitu moja tu naweza ambia raya za kawaida ni umeona watu wengi, pelekwa hapo hivyo milimani jo.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Na
Na mimi sikuwa najua ati wewe uko na zako, unajua ati Milimani ndio waga children's court.
Mm-mm. Si ndio nasikia tu saa hizi hapo.
Milimani ndio top of the mountain you guy.
Mm. Yeah. People who don't use condoms, eh?
Top. People who don't, alafu hapo hivyo jo, maloya jo you guy.
Mm.
Maloya jo ni mahasla jo you guy.
Mm.
Yeah, hiyo ndio kitu tu najua na hiyo story ya Milimani.
Eh.
Ukipitanga hapo yani utakutana na wase wamebeba utu tu briefcase ama tu files nini, wanatembea tembea tu hapo na tusuti tu lawyers.
Mm. Mm.
Lawyers na ni quacks.
Mm.
Yeah.
Most of them ni quacks.
Oh.
Wanakula do ya raya, yani hata wakuhurumii jo, umetoka kwa magistrate jo. Hawakuhurumii jo. Hiyo raya jo ilikuliwa do jo kabla ipate lawyer. Aya, ilikuliwa do jo. Because unajua kitu moja funny.
Vioja. Literally vioja mahakamani.
Ilijua ni vioja mahakamani.
Lakini hii raya moja ikuwa inajua ati huyu msemina nafikiria ati imededi.
Hapana, hapana. Ile ingine ilikuwa inajua hata the reason why huyo mama alichukua hiyo raya.
Mm. Mm. Yeah.
Sababu violence ikitokea anaweza ivunja serious.
Yeah. Yeah.
Unaona? Because unajua most of the time mashauri wako na mtoi na raya ingine.
Yeah.
Wanajaribu kuplay hii game inaitangwa upgrade.
Yeah.
Ati ana upgrade kwa raya ingine better and stronger.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ndio ukileta zile za ovyo zile ati si unajua story vile inakuanga.
Yeah. Yeah.
Inaweza kuvunja.
Yeah.
So ile yenye ilikuwa imemarigi huyu dem ilikuwa inafikiria buda huu mtoi.
Mm. Mm.
Unajua ilikuwa inalea mtoi tu kiraya, ikijua buda alidedi.
Yeah.
So waligongana milimani. Wewe uko hai na uko na kesi. Na umekuwa na kesi zaidi ya miaka 10.
Hii time yote wife ame keep secret.
Yeah, I keep secret.
Oh, so alikuwa na get do hii side.
Yeah, and I get dough side and I get dough side. So
Yeah.
Yeah.
So ilikuwa ni original vioja mahakamani, you guy, kwa corridors of power.
Yeah. Na pia ulikuwa niambia kuna vile nini like hizo places vile tuna expect tu ni mayouth upelekwa pia tubuda tu mzee upelekwa, eh?
You guy, tubuda ndio twingi.
Yeah.
Sasa wacha nikwambie, mavijana ni wales.
Mm. Yeah, yeah.
Tubuda ndio twingi, you guy.
Mm. Mm.
Kabuda jo kako 60 na ako na miaka mtoi wa 2 years.
Yeah.
Budayo, yani unajua Milimani na NSSF zimekaribiana.
Yeah.
Unatoka NSSF unaingia Milimani. Buda amekuja na bahasha. Unajua ile kitu yani nimetoka hapo nikaamua nikuja baada ya mwaka moja. Hata sio pesa mingi. Ni 400,000 lakini wewe umenisumbua. Alafu sasa ule madam, huyu madam ni pale town.
Yeah.
Alafu unajua mabuda wengi watumiagi protection. You see, una understand?
Yeah. Yeah, yeah.
Mabuda wa kuanzia 50 uendelea sijui kwa protection kwao ni noma.
Mm. Yeah. Yeah, 'cause I think kusteady at your age kama umeng'araraba jo, itakuwa ngumu jo.
Itakuwa ngumu.
So unless achape kapil pia juu yake.
Unless apige pill. So wengi mabuda wengi kabisa hawatumiagi protection.
Ni kavukavu. Yeah.
So mabuda wengi wanapatikanaga haraka sana.
Mm.
And then unajua uto tudem twingi kabisa kabisa ni tule tudem twa tao.
Yeah, yeah. Mm. Mm. Yeah, yeah.
Tule alikuja nikahasla, wana hustle kwa hizo baa za tao.
Mm, mm.
Zile baa mabuda wanaingiaga, wale mabuda wazee.
Mm. Yeah, so ukipata chance ya kupata do.
Akipata chance ya kupata do, anaona huyu buda anaenda kuchukua pension.
Mm. Yeah.
Anapata ball mara hiyo hiyo. Sasa buda, kwanza hata hapo hivyo kwa gate,
Yeah, yeah. Mm.
Kuna raya fulani inakuwaga hapo milimani.
Mm.
Hiyo raya ni raya moja ya power sana.
Mm. Mm.
Juu ni raya inafanyaga mpaka counseling. Juu kuna raya zinatokaga hapo zimechanganikiwa juu you guy. Mpaka anaambiwa unajua ukirudi unafaa kuchukua vitu zako jo. Raya imerudi imepita imeenda.
Eh.
Juu ameambiwa utakuwa unatoa 20,000 kwa mwezi. Sasa buda anaishi Ocha, hajailipa rent.
Eh.
Akienda Ocha mabuda wengine, wewe unajua ni kama huko na nyumba Nairobi. Baraka 20,000. Sasa hawajazoea hiyo life unajua, because mabuda wa kitambo wamezoea akitoa doa anaona mali do ina.
Eh, eh. Mm.
Lakini sasa hii do ya child support haoni vile do inaenda.
Yeah.
And then hao mademu wengi ni mademu tu anakuaga anachukua ganji but life inaendelea, ako na chali, unajua tu life yake yani just stop.
Yeah. Mm. Mm, mm. Yeah, but hizo ni drama jo. Hizo ni zile
Ni drama jo you guy. Hapo kwa mlango hiyo raya lazima niipige big up mbaya.
yeah.
Juu kuna tumbu tunakuja hapo kamechanganyikiwa, oh, sasa ni mambo gani sasa niko na diabetes wame haya kule. Mtu niko na sukari nakuja kuongezwa. Hiyo raya inamwambia tulia tu mzee.
Eh.
Mtoto wako miaka ngapi? Si yako miaka 2. Mwambia wewe sasa itabidi. Unaona si uko ngapi? 50.
Eh.
Utamaliza ukiwa 70 hii kesi. Hii kesi utamaliza ukiwa 70.
Eh.
Buda, wai wacha mchezo. Buda yo ameshika bahasha, alafu ni wale mabuda bado wa bahasha.
Eh.
Hawaamini hata na bank transfer.
Yeah.
Akiamua kuja na 20,000 anakuja nazo kiraya.
Anakaa na 20.
Siwezi patia mwanamke pesa. Mimi lazima nipatie magistrate. Je, nahesabiwa magistrate.
Eh, ndio dem asimruke baadaye.
Ndio dema sivuruke baada.
Mm, mm.
So hapo nilikuja kesi ya hiyo raya yangu ya vioja ilifanya nikalearn a lot of things na raya za kawaida, especially wazae wanafaa kuwa more careful than mavijana, juu wengi ndio wajuagi.
Mm. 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 Yeah, yeah. Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Juu wazae wengi bado wana believe ile kupatia dem ball unachukua mto.
Yeah, yeah.
So kitambo ilikuwa ni kuchukua mtoi.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Enda uchukue mtoto.
Mm.
Mtu asikuletee ujinga, enda uchukue mtoto. Lakini sasa mambo ilikuwaga hakuna wa kuchukua mtoi, wewe ndio unachukuliwa.
Yeah, yeah.
Ni the other way round. Wewe ndio unachukua.
Eh.
Wewe ndio unachukuliwa.
No, wewe ndio unaenda kulearn the hard way.
Unaenda kulearn the hard way. Hata maboys pia wanafaa wakae rada, lakini at least maboys wanakuwaga wako rada.
Mm, mm. But wow. Hiyo lakini ni good lessons for Zack jo. Jua jo ukiamua kwenda hii area jo lazima ustick na yeye.
Kwanza hizo area jo za Karumaindo jo you guy.
'Cause yeah.
Hizo ni area more fire jo.
Azizi nilikuwa namwambia tu ile design ya hiyo children's court 'cause iko active mbaya.
Yeah.
'Cause I think wewe ndio ulikuwa unaniambia pia ile story ati hata mtoi wa nani ule grand kid wa Moi alikuwa hiyo time hiyo area.
Yeah.
Mm.
Hiyo time tulikuwa tunapeleka hiyo raya ya vioja mahakamani.
Mm.
Kulikuwa na watu wengine high ranking mbaya.
Mm, mm, mm.
Wako hizo area.
Na pia hawataki kutoa do, wanataka kuchukua watoi.
Yeah.
Lakini kamenuka jo you guy. Unakuja jo baba yako ni president.
Yeah.
Unasema huyu ndio tunapenda. Huyu mtoto anaweza kuwa president.
Yeah.
Kwa hivyo itabidi utoe pesa mingi.
Yeah.
So kumaintain your lifestyle watu wengi yani.
Umaintain your lifestyle. Because I think even the first time mimi nililearn juu ya Passaris ilikuwa ile time aliachana kale kabuda kake.
Mm.
Nakumbuka Passaris alikuwa married to kabuda fulani, I think as a second wife ama kitu kama, ama sijui
Yeah. Yeah.
Mm.
hata kama ilikuwa first wife.
Mm.
Vile aliachanaga, I think alipatiwa kwa zile ni maintenance ya kitu kama 300K per month.
Mm. Damn.
Na for kabuda ilikuwa, I think alikuwa ka billionaire, so sijui ni pocket change kwake.
Mm.
I think ilikuwa kitu kama hiyo, na bado analipa rent. Hiyo ilikuwa I think maintenance
Mm.
Na hiyo ni kitambo.
ya like 300K, yeah.
Damn. Kwani hiyo ilikuwa lini?
Alafu bado analipa keja.
Kuna gig fulani nilifanya huko ya birthday ya mtoi wake.
Yeah.
Sikupewa do ile naikumbuka.
Kwa sasa sa hiyo yako ilikuwa part of your maintenance.
Sikumbuki vile.
Kwa hiyo kesi ni kitambo, hiyo kesi ni I think tukiwa ghetto.
Kitambo, si ndio?
Yeah.
Ya Passaris bado akiwa kadem bado.
Yeah, I did that gig when I was at Ghetto still. Yeah.
Hiyo time ndo basi ka divorce kalikuwa kana happen.
Mm.
Ilikuwa kabuda fulani hata huwezi expect. Kabuda fulani kanachoma picha.
The only thing I remember about that ni mahali tulienda kwa hiyo hao yenyewe ulikuwa unajua hapa ni kwa Passaris.
Sasa
Pesa.
Ilikuwa inakaa tu pesa hiyo nyumba. Sha mpaka unaogopa kukanyaga nyasi. Ni hiyo type.
Alikuwa
Ile they mean, ile inaitangwa the lawn.
Hiyo type. Yeah.
the lawn zile za walami.
Mm. Mm.
Jo, si kama sika hizi zetu.
Yeah.
Jo, lakini jo raya.
Eh? Yeah.
Umekapitia jo na iza jo vile hii raya jo imenichomea,
Yeah.
Mm.
ati ingenipigia na hizi shida zake ningekucheka jo. Hapo umenichomea.
Ah, you guy unajua wewe at least nakuamini, lakini kitu moja naweza ambia wasee ni ati ukigo through unajua hiyo problem ni personal sana.
Mm.
Yeah.
Na kitu moja nilikuwa najua, first of all as a comedian na second of all as msee ako na experience, ni ati watu wengi uconvince mrudiane. Wote wanakwambiaga so sikuwa nataka hiyo story, that's why nilinyamaza tu nayo.
Watu wanakuanga na hizo za ovyo.
Nilinyamaza nayo kabisa.
Kitu fani nayo ni mimi therapy yangu ingekuwa muachane.
Mm.
Mimi nakuwaga the other way round.
Mm.
Hata kuna best yetu fulani yule Zaka namjua, tuko tunabonga na yeye one day juu story.
Mm.
Na mimi kwa nashinda nikimwambia like, Buda, I hope hautarudi kwa dem. Because waga the sort of person waku musemaga mkiachana the first time inamaanisha hamko compatible. Because kabla muachane na mtu mnaishi na yeye, lazima ikuwe vile unasema irreconcilable differences.
Ilikuwa ni differences.
Lazima imefika level ingine.
Yeah.
So kama mshaiachana mara ya kwanza mkarudiana, mkiachana mara ya pili inamaanisha hii kitu imeisha.
Mara ya pili, mara ya kwanza unajua mtoto wangu alikuwa mdogo sana. Richard Pryor alikuwa mdogo, alafu alikuwa nilimhurumia because alikuwa hajaona kitu kama hiyo. Because hiyo time nilikuwa na have kumpeleka chuo. And then mother yake anaishi mahali pengine. So nikaona bala huyu mtoi asafe. Nikachukua hiyo advice ya kurudia. Hiyo ndio advice kila mtu alikuwa ananiambia. Mabuda ndoa ni kuvumilia.
Ndoa ni kuvumilia.
Mabuda wote mpaka saa ingine unajua hiyo time nilikuwa nakata maji. Wewe hujaona shida, unatuambia nini wewe? Tuko na bibi moja ni mtu ya kuongea kwa wa. Ai, bado tuko na bibi 8 na bado tunang'ang'ana. Tumetembea ofisi yote hii Nairobi. Hata sasa hivi leo unaniona hivi niko na kesi, lakini hiyo siku nikataza kukunywa. You guys, yani unagiwa advice nyingine kwa baa, unasikiza tena unajua uko na stress. Unamwambia ni kweli mzee. Sasa nikudanganye nini? Raia inatoa wallet, jo. Ni zile utembea na wallet na mapicha za watu hii. Angalia huyu mtoto. Si unaona tiara yako na ndevu? Hii ni mtu nimeenda kwa chief kwa sheriff safi mpaka hapa. So kila mtu anakuambia the best thing to do ni kurudia. So hiyo mara ya kwanza nilichukua hiyo advice. Juu unajua pia bado zile raya mob nilikuwa na take advice from ni walevi, sababu ilikuwa ni kwa bar. And then kwa bar kuna kuwaga na maadvice kaa thao. Mpaka raya yenye ina mahali pa kudoze bado inakuwa advice ni nini utabai kwa hao. Mpaka raya ina mahali pa kulala inakwambia, unajua nakwambia kiti na kungapoa kwa hao, sio ndio hii raya. Una hao utajuaje?
Unajuaje kiti ni poa?
So hiyo time ya kwanza kabisa tukidivorce, nilichukua advice za watu wengi sana wenye ni mafala. Unaona kama hizi za radio, vile watu huchukua advice kwa radio, una call in kwa radio, ilikuwa sasa ni kitu kama hiyo. Watu wenye wanakuambia ni watu pia wa hearsay.
Ni he say she say.
Hiyo mara ya kwanza jua kiraya karibu jua ni Nitupe kwa tenje.
Eh.
Ni vile tu niliogopa mimi ni msanii.
Mm.
Lakini kwa nataka kutupa kwa tenje wa discuss huko nione solution ni gani.
Eh. Yeah.
Lakini ingenichomea mbaya.
Yeah. Alafu mnakosanaga juu ya nini?
Eh?
Like maybe ni personal, but acha tu niulize, hii iko nini? Mko mnakosania do ama mko mnakosania? Unajua pia mnaweza kuwa mnakosania ngono jo. 'Cause you guy kuna time ulikuwa unawaka, unajua pia ukiwaka niko sure psyche ya ngono si high kama time hauwaki.
Ah, you guy. You guy, ni vitu tu very personal zenye siwezi taka kudiscuss now.
Yeah.
Lakini ni uchungu you guy. You guy, unajua wanaume hapa nje unasikiza ngoma za Diamond jo, za heartbreak jo, unatoa machozi.
Yeah.
Diamond knows me inside. Ninasononeka you guy. Ukiona watu kwa dance floor, kwa club, they are not happy. They are dying inside.
Eh.
Hey, jo, because nilikuwa na dance jo mbaya, nikikata maji.
Mm.
Watu walikuwa wanashindwa mbona ile inapenda hizi mangoma za akina Alikiba na nini.
Yeah.
Because una relate sababu mapenzi ni uchungu jo you guy, but wacha niseme tu.
Mm. Unasikia Mbosso ukoko chini na Mbosso mbaya.
Mbosso jo you guy.
Eh.
Inafika mahali unapaka kwa DJ, unaweza nirudie hiyo rekodi. Ndakununulia bia, nirudie hiyo rekodi. Unajitolea kubaya DJ bia.
Eh.
Wewe nimekuambia nirudie tu hiyo muziki. Mimi siwezi ongea mambo mingi, Mungu ndiye ajuae. Ai, DJ akisema hiyo muziki inaendea huyo jamaa ni msanii anaitwa Rapcha.
Eh. Eh.
Lakini
Watu wanashindwa kwa nini si reggae. Mm.
lakini around that time nilitake advice ya watu wenye si professionals.
Eh. Eh, eh.
Kama hawa walevi, mabeshte wenye hawajui hiyo story, vitu za maradio online.
Mm. Mm.
So hiyo time nikachukua hiyo advice ya kurudiana.
Mm.
Lakini sasa the second time nilikuwa juu hata hiyo time bado tukitemana ilikuwa tu ni kama, you know, ni vile tu ni watu walikuwa, so hii raya ndogo ilikuwa inalia sana, so nikaona tu ina make sense.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah, najua. Ile like you do it for the children. Yeah,
Hii raya ndogo ilikuwa ina cry. So the second time ilikuja a few years later.
Mm, mm. Mm.
Because tukitemana mara ya kwanza raya ilikuwa ndogo.
Mm. Yeah. Okay. Alafu sasa talking about Raya ndogo, wacha tutoke kwa the safariation, nataka tu rewind kidogo sasa. Kwa kitu moja funny ni mi na wewe tumejua na miaka mob kabisa. Hata si unajua si wote hapa tumejua na like hizi inaenda 15 years saizi.
Yeah. Yeah. Tulijua na juu tulijua ile time ilikuja ghetto ilikuwa 2008 ama ilikuwa, I think ilikuwa 2000, 2007 2008 hapo.
Yeah. 2008 ikianza. Yeah. Kose kwa 207 208. Because tulijua na 207 station kaanza 208.
After two elections zile zilikuwa za ubako around hiyo time, juu nakumbuka kulikuwa na war and then
Yeah. Kwanza kuna story moja ulinipatia gele funny sana. Sijui kama ulisahau.